Mbaya, roho mbaya tu ya viongozi, roho mbaya. Sio kwamba Matola hana uwezo. Makocha wote wale wanaokuja hawamsikilizi Matola. Akabidhiwa msimu mmoja ndio tutoe lawama kwa Matola.
Tunazidi kuzungumza michezo na sisi ni STL Media, timu nzima tuko hapa. Kubwa zaidi tunamtazama kocha Suleiman Matola. Niko hapa na shabiki wa Simba. Kiongozi, una imani na Matola?
Matola na imani naye ya kutosha. Nina imani na Matola 100%. Kwa sababu Matola ameshazunguka na makocha wengi. CV za kufundisha mpira anazo. Uwezo wa kufundisha mpira anao. Mimi nataka wamlaumu Matola atakapokabidhiwa timu hata msimu huu mmoja. Akabidhiwa msimu mmoja ndio tutoe lawama kwa Matola, lakini kila siku Matola tunamlaumu, alafu wewe anakuwa chini ya mtu, anaongozwa, hana maamuzi. Yeye akitoa maamuzi yake yanapingwa na kocha. Ina maana makocha wote wale wanaokuja hawamsikilizi Matola.
Unadhani kwa nini Simba na viongozi wake wamekuwa ni wagumu kumpa timu Matola wakati ana vyeti na vigezo vikubwa zaidi?
Roho mbaya, roho mbaya tu ya viongozi, roho mbaya. Sio kwamba Matola hana uwezo, ila ni viongozi roho zao mbaya, hawataki kukuza vipaji vya nchini kwetu. Basi ndio hicho tu.
Kama wataki kuuza vipaji vya nchini kwetu, Matola amedumu Simba kwa muda mrefu, kwa nini wasingeachana naye sasa kipindi hicho?
Wachana naye kwa sababu gani? Kwani anakosa gani Matola? Hana kosa lolote, yule ni mwalimu. Walimchukua kule kwa sababu walimuona ni bora, wakamleta Simba. Na sasa hivi ili wamuone bora kuwa kocha mkuu, wampe timu. Wampe timu.
Ikatokea Simba amepoteza mchezo mgumu wa leo dhidi ya Mbeya City. Ni sahihi kumpa lawama Suleiman Matola?
Hapana. Sio sahihi. Kwa sababu hawa makocha wanayekuja, hamna kocha ambaye hafungwi. Makocha wote wanafungwa, lakini watu wanakuwa wavumilivu. Hata Matola akifungwa leo tumwachie timu hata msimu mzima huu uishe. Ikiwezekana wampe hata mechi, kama wanaweza kumfukuza wamfukuze, msimu umeisha basi. Hivyo ndio ingekuwa sahihi.
Mechi ya Simba na Esperance ndio mechi ambayo itafuata katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unaamini Matola anaweza akawapa Simba ushindi katika mechi ngumu ya namna hiyo
Sasa mimi nakwambia leo Simba ni timu ya maajabu. Simba ni timu?
Ya maajabu?
Simba ni timu ya maajabu. Watu wanaizania Simba, lakini hizo zania zao watakuja kuona mwisho wakati ligi ya mabingwa inaisha. Simba anafuzu robo finali.
Matola akipewa timu Simba anafika robo finali
Simba anaenda robo finali. Leo Hassan Mwiko nimeongea hapa.
chini ya Matola.
Chini ya Matola. Ana uwezo yule bwana.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakipiga kelele kwa viongozi, pia wamekuwa wakipiga kelele mtandaoni kwamba hawamtaki Matola. Ni lipi neno lako juu ya hao mashabiki?
Matola aachwe. Matola aachwe, tumpe timu, tumlaumu pale anapofanya vibaya kama makocha wengine wanavyofanya. Kocha anafungwa hata mechi 5. Leo kocha wa Liverpool umeona amefungwa mechi ngapi?
Mechi nyingi.
Mpaka amepewa mechi 2. Sasa kwa nini sisi tusifanye hivyo kwa mzawa wetu? Tufanye hivyo. Kwani sisi makocha wetu nafikiri wanashindwa kusajiliwa nje? Inawezekana, lakini hawapewi nafasi kuonyesha vipaji vyao. Kila siku wanakuwa chini ya watu. Chini ya watu, viongozi wanashindwa kuamini. Kwani wakina nani, wakina Mourinho wanafundisha kule, amefundisha, amefukuzwa, amerudi, amepewa timu. Hivyo ndio inavyokuwa kwenye makocha. Sio wewe kumleta mzungu kila siku Matola anakaa anajikunja tu. Hana ushauri wowote anaosikilizwa na mzungu. Mzungu akubali kushauriwa na mtu mweupe, anaona anashushwa.
Asante sana kutoka hapa Usaliva. Sisi ni STL Media, timu nzima tuko hapa, tunakwambia na wewe una mtazamo gani kuhusu kocha Suleiman Matola, aondoke au abaki? Mimi naitwa Chete 6. Asante kwa kuwa pamoja nasi.